Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
CCM oye! Kawe oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wetu wa UWT Taifa na katibu wa NEC wa organization, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM mlioko hapa. Haya, naanza ya kwangu. Nitaka kwanza mjue mama yetu mwenye sifa zilizosheheni ambaye ndio anatetea nafasi ya urais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nianze ya kwangu. La kwanza, nawashukuru sana ndugu zangu wa jimbo la Kawe kwa heshima kubwa mlionipa leo. Nipo na wenzangu wengi sana. Huu ni mkutano mkoa wetu wa 15. Mkoa ngapi? Wa 15. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam ndio tunamalizia jimbo la Kawe, jimbo ambalo ndio nyumbani kwangu, ndio nyumbani kwangu. Watu wa tawi la Malindi Estate wako wapi? Hebu mikono juu. Mpo? CCM oye! Hawa ndio wanatawi wenzangu, wanatawi. Na nimeona wakati tukihamasishana kwenye grupu letu twende kumpokea mgombea mwenza, na washukuruni sana sana sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba mpokee salamu za rais wetu, mwenyekiti wa CCM na mgombea urais kwa tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma niwape salamu nyingi za upendo na mshikamano. Mnazipokea? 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 Nawashukuru sana. Lakini pia nawashukuru sana mwenyekiti wetu, mgombea wetu wa CCM kwa jinsi mlivyoshiriki katika uzinduzi wa kampeni za CCM tarehe 28 mwezi wa 8. Kawe ilionekana. Makofi mengi sana. Nitumie nafasi hii vile vile kumshukuru sana mgombea wetu wa ubunge, mgombea wetu wa ubunge ameeleza vizuri mafanikio yaliyopatikana. Na leo nimejifunza kitu kipya. Mikoa yote niliyopita kuna msamiati sijausikia, nimeusikia hapa. Alipotajwa Timothy mkasema mitano mipya, mitano mitano. Waliposema Mama Samia Suluhu Hassan mkasema mitano mingine, uongo? Na nilipotajwa mimi mkasema mitano mipya. Hiyo wallahi sijakutana nayo. CCM oye! Jamaa kule ananiambia bado sijasema moja, nayo ipo hapa, eti mzazi ni mzazi ila mama zaidi. Kina mama oye! Kina mama oye! Samia oye! Sasa kila aliyezungumza ameongea vizuri sana kuhusu kazi za Chama cha Mapinduzi, wameongea vizuri sana kuhusu kazi za Rais Samia Suluhu Hassan. Na mimi kwa dakika chache nitagusa mambo ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan ameyafanya na serikali yake ya CCM katika miaka mitano iliyopita. Mambo ambayo yamejenga heshima yake binafsi, heshima ya CCM, heshima ya serikali, heshima ya Watanzania na heshima ya wanawake. Wanawake oye! La kwanza, rais wetu kipekee sana ameleta mageuzi makubwa kwenye uchumi wetu. Ametumia nguvu nyingi sana kwenye kuinua huduma za jamii, ametumia nguvu nyingi kubwa, nguvu kubwa sana. Lakini pia rais wetu alipoapishwa miaka 4.5 iliyopita, aliapa kutoa maendeleo kwa Watanzania bila ubaguzi, bila husda, bila upendeleo wa aina yoyote. Ametekeleza kiapo chake, ametekeleza.
Leo hakuna sehemu katika nchi yetu, hakuna mkoa hata mmoja, hakuna wilaya hata moja, hakuna tarafa hata moja, hakuna kata, hakuna mtaa, hakuna kijiji, hakuna kitongoji hakijaonja ladha ya maendeleo kutoka kwa Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Uongo kweli? Na ndio maana tunaona fahari kujitambulisha na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaona fahari kujitambulisha na Chama cha Mapinduzi. Hapo sivyo? Sawa sio sawa? Sasa mambo aliyoyafanya kitaifa, mbunge amesema yaliyofanyika kijimbo. Mimi nawaambia katika taifa hili mambo aliyofanya Mama Samia ambayo hayajapata kufanyika. Naomba niwatajie machache. La kwanza, kwa miaka 4 amejenga vituo vya afya vipya 647. La pili, kwa miaka 4 amejenga zahanati mpya 2894. Tatu, hospitali za halmashauri amejenga mpya 119. Nne, wakati Mama Samia anaingia madarakani kulikuwa na hospitali zenye skani kipimo cha CT scan 3 tu katika Tanzania. Leo zipo 26. Hapo vipi? Kwa hiyo mageuzi makubwa ya afya ambayo hayajapata kutokea Afrika Mashariki yamefanyika chini ya Rais Samia Suluhu. Samia Suluhu. Lakini vile vile hakuacha nyuma elimu ya watoto wetu. Hakuacha nyuma elimu ya watoto wetu. Katika miaka 4 iliyopita, rais wetu ndani ya miaka 4 amewezesha ujenzi wa shule za msingi mpya, shule za msingi 2783. Lakini vile vile amewezesha ujenzi wa sekondari mpya 1366. Makofi kwa Rais Samia. Lakini vile vile rais wetu wakati anaingia madarakani miaka 4.5 iliyopita alikuta kiwango cha uzalishaji umeme ni megawati 1602. Ndani ya miaka 4 ameweza kufikisha uzalishaji wa umeme megawati 3078, zaidi ya mara mbili. Makofi kwa Rais Samia. Na hivyo ameleta mabadiliko makubwa katika mtandao wa umeme nchini. Ameweza kupeleka umeme katika vijiji visivyokuwa na umeme vipya 3731. Na leo tunavyoongea vijiji vya Tanzania vyenye umeme ni 12,318. Makofi kwa Rais Samia. Katika eneo la maji safi na salama katika nchi yetu, Rais Samia ameleta mageuzi makubwa. Wakati anaingia madarakani, katika maeneo ya mijini, kila katika Watanzania 100 ni 80 tu walikuwa wana uhakika na maji safi na salama. Leo katika kila Watanzania 100 wa mijini, Watanzania 90 wana uhakika wa maji safi na salama. Hapo vipi? Lakini vile vile katika maeneo ya vijijini, Watanzania waliokuwa na uhakika wa maji safi na salama walikuwa 70 katika kila 100. Leo katika kila Watanzania 100 vijijini, Watanzania 80 wana uhakika wa maji safi na salama. Lakini pia rais wetu wakati anaingia madarakani miaka 4.5 iliyopita, ukuaji wa uchumi wa nchi yetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 4.8 kwa mwaka. Leo uchumi wetu unakuwa kwa wastani wa asilimia 5.6 kwa mwaka. Lakini vile vile rais wetu katika miaka 4.5 ameweza kudhibiti mfumuko wa bei. Ameweza kudhibiti mfumuko wa bei. Habari ya bei kubadilika kila asubuhi, bei kubadilika kila asubuhi. Na Watanzania mnajua kuna maeneo duniani yamefika hatua ambayo mtu anakwenda kununua kilo moja ya sukari akiwa amebeba hela kwenye toroli. Mnajua jambo hili? Kutokana na thamani ndogo ya fedha, thamani ndogo ya fedha. Kwa sababu fedha, unaporuhusu mfumuko wa bei kuwa mkubwa, fedha inapoteza thamani yake. Fedha inapoteza thamani.
Maana yake ni kwamba unaweza ukaamka ukakuta bei ya sukari kilo moja shilingi 50,000. Uongo kweli? Lakini mfumuko wa bei umedhibitiwa. Umefanya nini? Umedhibitiwa. Hii ni moja ya njia ambazo Rais Samia amezitumia kuhakikisha kwamba wananchi wa kipato cha kawaida hawapati maisha magumu, hawapati maisha magumu. Lakini vile vile rais wetu katika kukuza uchumi wetu ameimarisha diplomasia ya uchumi duniani. Uwezo wetu wa uhusiano na nchi zingine umekuwa mkubwa, matokeo yake biashara kati ya Tanzania na nchi zingine imekuwa. Lakini pia Tanzania imeweza kujenga urafiki na nchi zote zinazotuzunguka na nchi zingine duniani. Uongo kweli? Mmewahi kumsikia rais wetu anagombana na rais yoyote? Mmesikia Tanzania inagombana na nchi yoyote? Ni kwa sababu ya uwezo wa hali ya juu wa kidiplomasia wa rais wetu. Makofi kwa Rais Samia. Lakini miaka 4.5 iliyopita wawekezaji wakubwa katika Tanzania walikuwa 207. 200. Leo waliojisajili kama wawekezaji wakubwa ndani ya nchi yetu ni 901. Wawekezaji wakubwa 901. Hii inaonyesha kwamba imani kwa serikali yetu, imani kwa mfumo wetu, imani kwa rais wetu imeimarika. Lakini vile vile watu wetu wanaotamani kufanya biashara, miaka 4.5 iliyopita walioomba leseni na kupewa walikuwa 137,318. Leo tunavyoongea wenye leseni ni 222,459. Hapo vipi? Inaonyesha kwamba Watanzania wameelewa umuhimu wa kufanya biashara halali, biashara na wanazifanya. Hayo ni machache tu katika mengi ambayo rais wetu ameyafanya na serikali ya CCM katika miaka 5 iliyopita. Katika miaka 5 iliyopita. Sasa tunakwenda miaka 5 inayokuja, 2025 2030. Chama cha Mapinduzi kinataka kufanya nini? Yako mambo mengi sana, na mimi leo nitataja machache. Nitataja machache. La kwanza, Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuboresha mazingira ya biashara. Mazingira ya biashara. Kimedhamiria kuboresha utaratibu na uharaka wa utoaji leseni ili kila mtu mwenye mahitaji ya kufanya biashara apate leseni kwa urahisi na kwa haraka. Lakini vile vile Chama cha Mapinduzi katika miaka 5 inayokuja kimedhamiria kurasimisha biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo, na tunarasimisha ili waweze kukopesheka, waweze kukopesheka. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kusimamia vizuri mikopo ya 10% ya kila halmashauri katika nchi yetu. Miaka 5 inayokwisha tumekuwepo na utaratibu wa mikopo ya 10% kwenye kila halmashauri, lakini Rais Samia aligundua kwamba kuna upendeleo, kuna upendeleo, kuna mgao wa mikopo usio sahihi, kuna ubaguzi kwenye ugawaji mikopo. Wako baadhi ya watendaji walikuwa wanapeleka majina feki, majina anachukua mikopo kama ya vikundi 15, vikundi 20, kumbe vyote ni vikundi vyake binafsi, havipo, hela anachukua yeye mwenyewe. Uongo kweli? Ndio maana Rais Samia akasimamisha utoaji wa mikopo ili kutafakari upya njia sahihi za kuhakikisha kwanza mikopo inafikia walengwa, inafikia, lakini pili, haitoki kwa upendeleo, haitoki kwa utaratibu mpya umekwisha anza kutumika na utasimamiwa kikamilifu katika miaka 5 inayokuja. Lakini pia Rais Samia ameahidi kwamba kama Chama cha Mapinduzi kitarudi tena madarakani, katika siku 100 za kwanza tunakwenda kutenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwenye habari ya barabara, kwenye habari ya barabara, Ilani ya CCM imetaja baadhi ya maeneo yatakayopewa kipaumbele, na hayo ni pamoja, tutazingatia pia yale aliyosema mgombea wetu wa ubunge, mgombea wetu. Lakini naomba niwasomeeni kwenye ilani kama inavyotaja maeneo yetu, inavyotaja maeneo yetu. Katika miaka mitano inayokuja, serikali ya CCM imedhamiria kukarabati stendi za daladala za Kawe, Bunju B na Tegeta Nyuki. Lakini pia imedhamiria kuboresha barabara zifuatazo: kuanza ujenzi wa barabara ya juu flyover kwenye makutano katika barabara eneo la Mwenge. Hapo vipi? Au hii wananchi hamuitaki ya barabara ya juu eneo la Mwenge? Mnaitaka hamuitaki? Mnaitaka. Wanaotaka hii barabara, wanaotaka hii daraja la juu wainue mikono. CCM oye! Maana kama hamtaki tunafuta hapa hapa, au sio? Tuendelee kuwa nayo eh? Lakini vile vile tutaendelea na upanuzi wa barabara ya Tegeta Bagamoyo kilomita 57 ili kuondoa msongamano. Lakini vile vile tutakamilisha barabara za Mbweni block 8 na eneo la TTCL kilomita 10. Lakini vile vile tutakamilisha ujenzi wa miundombinu ya barabara ya mabasi yaendayo haraka awamu ya 4 utakaohusisha barabara za Sam Nujoma na barabara ya Bagamoyo hadi Tegeta Nyuki na barabara ya Ali Hassan Mwinyi kilomita 26 na mita 400 na kuongeza hadi Bunju kilomita 13. Lakini vile vile ujenzi wa miundombinu ya barabara ya mabasi yaendayo kasi awamu ya 6 utahusisha barabara ya Mwai Kibaki hadi Kawe. Mbona hii ndio mmeipenda zaidi? Mwai Kibaki hadi Kawe. Mwai Kibaki hadi Kawe. Au hii ndio mlikuwa mnasema tuifute? Sio tuifute hii. CCM oye! Lakini barabara nyingine, ujenzi wa kiwango cha lami barabara za Nakalekwa Bwawani, Mahakamani, Umoja, Tegeta, Tegeta Silver, Mivumoni, Binti Matora, Amiri Leni, Dawasco na Togo. Hapo vipi? Lakini pia upanuzi wa Mwai Kibaki, Morocco, Kawe Roundabout na Garden Road pamoja na ujenzi wa madaraja ya juu katika makutano ya barabara ya Coca-Cola, Kawe na Rainbow. Lakini pia ujenzi wa barabara ya Bunju, Bunju A mpaka Mbopo. Hapo vipi? Lakini ujenzi wa Madale kwa kiwango cha lami kilomita 14, Kambarage mji mpya kupitia hospitali ya wilaya Kinondoni Mabwepande kilomita 3. Lakini pia ujenzi wa barabara ya Shoko Londa Mongela kilomita 3 na mita 400, Bima Msikitini Viwandani kilomita 2, New Bagamoyo Shauri Madai Ndafu Mwai Kibaki kilomita 3, Makonde NSSF kilomita 1 mita 800 na Kanisani kilomita 1 mita 900. Hapo vipi? Hapo vipi? Hayo ndio mapigo yatakayoanza nayo Timos. Mnaonaje hiyo? Ataanza kwa kishindo, na nimemsikiliza pale anavyoongea, anaonekana shida sana. Ameshaanza kuongea kama yuko bungeni. Ameanza kuongea kama yuko, si mmemsikia hivyo niambia tena mgombea mwenza, na hili tunakubebesha. Unanibebesha mimi? CCM oye! Tunataka wabunge wa namna hii. Tunataka wabunge ambaye anaweza akamkabili kiongozi akamwambia hili tunakubebesha, hili tunakubebesha. Hongera sana mgombea wetu. CCM oye! Mmesema anangoja nini? Anangoja nini? Anangoja nini? Anangoja nini? Anangoja. Mbunge ametisha sana. CCM oye!
CCM oye! Mpaka mapambo yamemshangilia mbunge, au sio? CCM oye! Ila jimbo langu mmenifurahisha. Nimewasikia huko, mbunge wetu tutamlinda na kumtetea, rais wetu mama. CCM oye! CCM oye! Haya, kwenye eneo la maji, kwenye eneo la maji, kwenye eneo la maji, kwenye eneo la maji, mpaka hivi tunavyoongea, kila katika watu wa Kawe 100 angalau watu 95 wana hakika ya maji. Uongo kweli? Tunachosema ndani ya miaka mitano tunataka kila katika watu 100, kila katika watu 100, 100 wote wawe na hakika ya maji safi na salama, au sio? Na tunakusudia kuimarisha mitandao ya maji kwenye maeneo ya Mbopo, Chekanao, Mtongani, Chachui, Hananasifu, Mwinjuma, Mtongani na Maweni. Hapo vipi? Lakini pia tumedhamiria kupanua mtandao wa maji wa Bunju mpaka Mbweni. Hapo vipi? Lakini pia tumekusudia ndani ya miaka mitano nyumba 100% zifikiwe na mtandao wa maji. Mtandao kwenye eneo la afya, katika kuboresha eneo la afya tumedhamiria kuiboresha zaidi hospitali yetu ya Mabwepande ili iwe ya kisasa zaidi, iweze kutoa aina zote za tiba. Hapo vipi? Lakini pia tutajenga vituo vipya vya afya viwili, vituo vipya vya afya. Lakini pia tutaboresha zahanati zote zilizopo sasa hivi ziweze kutoa huduma nyingi zaidi na kwa uwezo wa hali ya juu. Lakini vile vile kumekuwa na changamoto ya kuongeza sekondari zetu na shule zetu za msingi. Tumesema tutaongeza sekondari mpya 2 na shule za msingi mpya 3. Hapo vipi? Lakini pia kwenye shule zetu za zamani, shule zetu tunakusudia zote kuziongezea madarasa. Tutaongeza madarasa shule za msingi, lakini pia tutaongeza madarasa shule za sekondari. Kwenye kuboresha makazi ya raia wetu, changamoto kubwa tulionayo katika jimbo la Kawe, zipo nyumba nyingi hazijapimwa. Nyumba nyingi hazijafanya nini? Wapo wenye nyumba wengi hawana hati za kumiliki nyumba. Uongo kweli? Ilani ya CCM inasema Chama cha Mapinduzi kikipewa ridhaa ya kuongoza tena, tutahakikisha wananchi wetu nyumba zao zinapimwa. Nyumba zao za nani? Viwanja vyao vyenye nyumba vinapimwa na wanapata hati za kumiliki ardhi, hati za kumiliki, hati za kumiliki. Lakini vile vile tutatengeneza mpango bora wa matumizi ya ardhi, mpango bora wa matumizi ya ardhi, ili katika nyumba zetu basi kuwa kuna njia za kupita ukiwa na dharura. Lakini vile vile kama mtu anaumwa ghafla anaweza kuwaishwa kupeleka hospitali, haitakiwi kwenda kumchukua mgonjwa kupitia kwenye dari. Hapo vipi? Kwa hiyo ni moja ya mambo yatasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile katika miaka mitano inayokuja tumedhamiria kuimarisha maeneo ya fukwe, maeneo ya, kwa sababu Kawe ni moja ya maeneo yenye fukwe bora kabisa Tanzania. Uongo kweli? Zinahitaji kutengenezewa miundombinu, zinahitaji kutengenezewa utaratibu wa usafi ili zivutie watalii wa ndani na nje ya nchi yetu. Tukifanya hivyo, Kawe itakuwa kama Ulaya. Itakuwa kama nini? Hata mtakapoimba ule wimbo wa kama Ulaya utaeleweka vizuri zaidi, au sio?
Lakini pia katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna mambo tumesema haya yatafanyika kwa haraka, yatafanyika kwa haraka. La kwanza tumesema ndani ya siku 100 tunakwenda kuanzisha gridi ya maji ya taifa, gridi ya maji, ili kasi ya ushughulikiaji wa matatizo ya maji iwe kubwa zaidi. Lakini pili, tumesema ndani ya siku 100 tunakwenda kuanzisha mfuko wa bima ya afya. Lakini bima ya afya kwa wote itatekelezwa ndani ya miaka 5. Bima ya afya itatekelezwa ndani ya miaka 5, isipokuwa kwa makundi maalum itaanza kutekelezwa ndani ya siku 100, ndani ya siku. Na makundi maalum ninayoyataka ni wanawake wajawazito, wazee, watoto na watu wenye ulemavu na watu. Sasa ndugu zangu wa Kawe, katika makundi niliyoyataja, lipi tulipunguze? Lipi tulipunguze? Tupunguze. Mimi nadhani wanawake wajawazito sio muhimu sana. Ni muhimu? Mimi nadhani, lakini wazee labda sio muhimu sana. Nimegundua mmesema watoto sio muhimu. Hapana, watoto nao muhimu. Kwa hiyo tuondoe wenye ulemavu. CCM oye! Mmesema tuwaache wote, wote wapate upendeleo. Wanaosema hivyo mikono juu. CCM oye! Ndugu zangu wa Kawe, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu. Maana mtu mwingine angesema mradi mimi sijatajwa basi futa wote, au sio? Lakini nyinyi mmesema hao asitoke hata. CCM oye! Lakini vile vile tumesema katika siku 100 tunakwenda kuimarisha mfumo wa mawasiliano na mfumo wa uwajibikaji. Mawasiliano na nini? Na uwajibikaji, ili mwananchi mwenye changamoto, mwananchi mwenye matatizo aweze kusikilizwa kwa haraka na matatizo yake yashughulikiwe, matatizo yake. Lakini pia ambaye hatashughulikia aweze kuonekana. Ukitoa tatizo lako leo, siku hiyo hiyo mkuu wa wilaya alione, mkuu wa mkoa alione, waziri wa TAMISEMI alione, na ofisi ya waziri mkuu ione kwamba kuna mwananchi Kawe kule amelalamika. CCM oye! Lakini vile vile tumedhamiria kuanzisha tume ya maridhiano kwa ajili ya kujenga umoja, kujenga mshikamano, kujenga mtangamano wa taifa letu, kuhakikisha Watanzania wote tunaishi kwa upendo, kwa kushirikiana, tukilijenga taifa letu. Hapo vipi? Lakini vile vile katika kuchochea zaidi huduma za afya, tunakwenda kutoa ajira mpya 5,000 za watumishi wa kada ya afya ndani ya siku 100 za kwanza. Hapo vipi? Lakini vile vile kwenye kuimarisha elimu yetu, tunakwenda kutoa ajira mpya 7,000 katika siku 100 za kwanza kwa walimu wa sayansi na hesabu. Walimu wa sayansi, CCM oye! CCM oye! Kabla sijamaliza, nitambulishe watu wachache afu nimalizie. Diwani wa kata hii. Diwani wa kata hii. Taratibu diwani, wewe diwani mzito sana, taratibu. CCM oye! CCM oye! Diwani salimia, omba kura zako na madiwani wengine. Dakika 2.
CCM oye! Kunduchi oye! Mheshimiwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kukujalia kuweza kufika Kunduchi, lakini nikushukuru wewe pamoja na mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuchagua Kunduchi kuja kufanya mkutano wako wa kuhutubia wanakawe. Mheshimiwa mgombea mwenza, mimi sitaki kusema Wasifu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ameelezea sana vizuri ndugu yangu Joram, lakini mheshimiwa, na wewe umezungumzia vizuri. Ningeomba niseme sisi wanakunduchi na wana Kinondoni tunavyomfahamu Daktari Samia Suluhu Hassan, na ni kwa nini tukampigie kura siku ya tarehe 29.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.